Unaenda kwa more alafu unaenda kwa export chat hapa. Sijui kama mnaenda na mimi. Si hapa kuna without media na kuna include media. Hi guys, I'm the Ivano TV. Welcome.
Hello guys, I'm Lucy Daniel's channel. Welcome so much.
Hello guys, I'm Susan Elian. Welcome to our show. So guys, leo tunataka kuchanuana tu kiasi. Kuna hawa watu wanashindanga wakicomplain ati oh, simu yangu imehackiwa, ati oh, sijui nikifanya nini Waiguru wangu anaona vitu kama WhatsApp, vitu kama TikTok, unapata account zako mtu ameaccess bila we kujua. So ndio tunataka kuchanuana leo. Karibuni sana and enjoy.
Ya Wakenya, tuliamua hii ni show ya kuwachanua Wakenya wetu wenye wako Gulf peke yao. So leo tunataka kuwachanua Wakenya wenzetu wenye wanasema maybe simu zao zimehackiwa. Na guys, wakati ambao maybe wakati sana sana wakati wa Ramadhani, wakati wa Eid Fitri, Wakenya wenye wako Gulf huwa wanaletewa zawadi mingi mingi, maybe pete, necklace, vitu kama hizo, wanabaiwa simu, wengine wanapewa pesa. Wakati ambao unabaiwa simu, hao watu ujue hata mtoto mdogo akizaliwa hivi anabaiangwa simu. So hawa watu ni watu wako advanced in terms of yani kutumia masimu. So hao watu wanaweza kukununulia simu alafu waihack. So you never know. That's why we are here today tuwachanue.
Wow, yeah. Sure, that's really happens because kitu ya kwanza kuna watu wenye wapendi maybe vitu zao, watu wakuwe wanashare vitu zao, and that's why they do this. 'Cause ni wasichana wengi sana nimesikia they complain about their bosses hacking their phone. Yeah, na guys tumesema tuko hapa tuchanuane, you can go on WhatsApp, kuna setting pale, alafu sasa una sijui nini hizo app vizuri sana but Susan atatuelezea, but kuna nini ingine najua, hiyo nilijua juzi, like make sure unaangalia simu yako 'cause unaona hii nini ya sim card, like sisi tuko na nini simu, most of us tuko na simu maybe ziko na sim card mbili. Unapata anafungua simu yako alafu anaweka nini hapo ndani, unaona? So each and everything it's like in a record, unaona? It's like ni kitu ina record anaiweka pale. So each and everything utakuwa unafanya, atakuja sasa atoe ile kale kasika nini, it's like sim card, ni memory, it's a memory. Akuje aende aiweke kwa laptop na ataona kila kitu. Pia it's good, yani unakaa ukiangalia hizo vitu and sometimes maybe una boss wako, kuna watu wenye wanapeangwa waende huko nje, like umepewa off, unaambiwa uende nje. Let me tell you guys, hao watu wanajuanga mpaka location yenye huko. Me I don't know how they know. Na mi nilijua kuna time tulikuwa tumeenda, ilikuwa Christmas. Venye sasa tulienda, mi mahali nilikuwa nimekaa, niliona mother to my boss, niliwaona tu hivyo wamekuja. Mi nilishindwa wamekuja aje, niliwauliza umejua aje niko hapa? Ati wamekuja na location. Nauliza walijua aje? Unaona? Kwa hivyo sasa hiyo ndio time nilikuja to in terms. Kwa hivyo hii simu yangu wako na location kila mahali nikienda wanajua, unaona? So it's good, maybe kama unafanya kitu like sasa makemboi, maybe una kemboi, make sure you don't you turn off your location, unaona? Make sure you check, maybe your boss anaweza kuwa ameshare location yake, amechukua simu yako na ameshare location. Make sure you put password. Maybe kama uko na laptop, uko na simu, make sure uko na password, unaona? Na sometimes I say pia ni poa kuavoid like ukijua hiyo familia si watu wa social media, si watu wenye wanapenda vitu zao huwa yani to be shared, unaona? Usiende kupiga like unapiga kila kitu picha ukitumia watu, unaona? Because hao watu huwa wana make sure unajua.
Like kuna vyenye wifi yao ikiconnectiwa kila mtu anajua. Like acha nikwambie, unaona like sasa tuseme kuna time, most of the time nilikuwa na search na kwa TV, naenda kwa TV na search vitu, unaona, kwa TV ya huku, but the TV it's connected to phone ya my boss, unaona. So nilikuja kujua 'cause unaona zile vitu na search, tukienda kwa gari huwa naona kwa simu, unaona, yeye akienda kuweka vitu zake naona, nashindwa hii ni kitu nilikuwa nimesearch, unaona. So it's good we be very careful because hawa watu huwa wana hack vitu.
Yeah, very true, Lucy, very true. So mimi guys, about ati venye wana hacking hizi vitu zingine sijui, but kuna hizi vitu kama WhatsApp, kuna Imo na kuna TikTok. Sometimes utasikia wewe uko hapo tu unasema ati oh, nimeweka TikTok yangu private, hakuna mtu anaweza ona kitu naeka, but ukasahau hiyo simu ulibaiwa, walikubaia, na ukasahau sometimes hawa watu wanatuambianga hebu nipe simu yako, hebu nipe simu, and then unawapea simu kama haina password. Ukishapea huyu mtu simu, anaweza log in kwa hiyo account yako very easy. Ataenda tu kwa simu yake aeke add account, aeke ile namba yenye ameiona pale, manake ukienda kwa TikTok pale kwa settings kuna kuanga na email na namba ya simu. Ataweka hiyo namba, italeta code kwa simu yako, na hiyo code ataweka kwa simu yake, na ujue TikTok account moja inaweza kuwa na watu hata 10 ndani. Watu 10 wanaweza log in kwa account yako. So venye utafanya, unaenda pale kwa settings, unaangalia ni account gani zimelogiwa in. Ukienda upate ni more than, wanaonyeshaga simu yako. Kama simu yako ni Tecno, wanaionyesha Tecno pale. But ukiona wameonyesha Tecno, sana sana zinaletanga iPhone, ndio wanatumia iPhone. Imeleta Tecno, maybe iPhone, maybe Samsung, hizo zingine delete na ujue wamehack. WhatsApp ni rahisi sana. Mwajiri wako atakwambia hebu nisaidie na simu yako. Sana sana tuko na laini za STC na hizi laini sana sana wanazitumianga. Mimi for me wangu anatumianga laini yangu. Unasikia akisema ametumiwa vitu kama anasomanga, so vitu kama za shule ametumiwa pale kwa ile sim card. So nampeanga simu yangu sana. Unapompea simu kama iko na WhatsApp, haina app lock, ataenda tu afungue WhatsApp yako. Ukifungua WhatsApp hivi pale kwa kona, na wanaendanga sana sana kwa WhatsApp groups, kwa hizi magroup zenye tunaingiaga. Wewe maybe uko kwa zile magroup 100 zenye mnaenda kufanya vitu zenye unajua kwa groups ndio watu wengi wa expose manyumba za wenyewe. Hizi mambo za kutoroka unasikianga zinatoka kwa hizo magroup wengi uplania huko. So atachukua simu yako, atakuwa anafungua group moja moja. Ukifungua group pale kwa kona kuna dot tatu. Kuna sijui shortcut, sijui ziko pale display, sijui nini ziko pale, sijui block exit, sijui ziko pale. Ukisha click hizo dot tatu, but ya pili kutoka chini na kwanga ni import ama export, export chat. Anafinya hiyo ya export chat, alafu inamuuliza kama ata export na videos, stickers, pictures, zote anaweka yes. Akishaeka yes, inamuuliza unataka kuexport kwa app gani, inamletea email, messenger, maybe imo, zile app ziko kwa hiyo simu yako. Yeye ataweka tu WhatsApp, ata export kwa WhatsApp. Akitisha WhatsApp number ataweka ile WhatsApp yake. Hiyo chat yote ya WhatsApp group imekuwa na hata guys wenye mko na simu mbili, you can try this one, eh? Unaenda tu kwa simu yako moja, unajaribu kuexport chat kwa hii simu ingine, utaona itaingia haraka sana, na inaingianga kutoka mwisho. In fact inaingianga hata vitu zingine zenye ulidelete zitaingia kwa hiyo WhatsApp ingine. So anapo export chat kwa simu yake anaweza fanya hivyo kwa WhatsApp group zote. Na once amefanya hivyo, si amekuchunguza, hakuna kitu ingine iko hapo. Hautakuwa unapata blue, like kuna mtu anaweza kutext na kuje uone hii message imekuwa viewed, mtu ameiona, haitakuwa inakuletea hivyo. Kama umetextiwa na mtu message tatu, utazipata pale ziko answer, hazijajibiwa, zinaonyesha ni message tatu, but already yeye ashafungua akazisoma. And they do translate sometimes. Wanakuanga na kazi mingi sana hawa watu ya kutuchunguza, mingi sana. Hawa watu hata sijui kwa nini hawaendangi kwa kuwafanya kazi throughout, maanake wako na kazi mingi sana ya kufanya ujinga. Unatumiwa message na mtu anataka kujua ulikuwa unasema nini, ulikuwa, and then sometimes utakuwa unasema hey, Waiguru wangu ako na kisirani, amenikasirikia bure.
Sijui nini. Acha kukasirikia bure. Kuna kakitu ulituma kwa group na yeye pia ako kwa hiyo group na ako kwa hiyo group through wewe. So you just have to be careful. Na pia ukitaka kujua kama kuna mtu ako kwa WhatsApp yako, unaendaka tu kwa hizo three dot, unaangalia devices ngapi ziko kwa simu yako, una click kwa devices zinakuoneshanga zenye ziko linked na hiyo simu yako hapo chini, and then unaweza zi log out. Yeah, even kwa email guys, kwa email sometimes unaweza login kwa email yako, utakuwa unadhani uko peke yako kwa email, but wako more than three people wako ndani. What to do, unaenda tu kwa email unachokora, inakuleteanga access, zile access ziko hapo ndani unazi log out, but you have to be careful guys. Wakati unawapea simu, make sure umetafuta, kuna kitu inaitangwa AppLock. Yeah, AppLock. Tafuta AppLock kwa Play Store, make sure una lock, like umelock kama ni gallery na umelock WhatsApp yako na umelock ni TikTok yako, ume FB na Imo. Wacha tu akikuomba simu ikuwe ni kwa contacts peke yake, ataenda pale. Akitaka aibe manamba za simu ni sawa, but usitake muingiane sana. Na pia guys, msikuwe mnapea hawa watu simu, mnawapea za nini? Hata wengine mnakuwa na tabia ya kupatia watoto simu. Mtoto achokore simu yako hivi aone kipicha, aende aambie mamake, mamake hata kuja akuulize, but atahack hiyo simu yako through wifi. And that's why sometimes kama Ivano simu yako inakuanga hivyo, sometimes unaweza pigiwa call direct but inakujanga through wifi. Haikujangi like jina peke yake, inakujanga calling but hapo chini inajiandika wifi. Maanake hii wifi zenye ziko kwa hizi nyumba imeaccess kila kitu. So guys, you have to be careful. Wifi ya nyumba, hii wifi ya nyumba imeaccess kila kitu, na akitaka venye Lucy umesema kuhackiwa location, bado ni hiyo wifi imeaccess kila kitu kwa hiyo nyumba. Wengine mnajifanyanga wajanja eti unatafuta hidden cameras, unatafuta hidden camera. Hiyo simu unatafuta nayo imetumia, umedownload kutumia wifi yenye imehackiwa. Wifi yenyewe inaweza hackiwa. Hiyo wifi imehackiwa ndio umetumia kudownload the app, unatumia hii wifi kutafuta kitu iko connected kwa hiyo wifi. So the moment unazunguka kwa nyumba hivi, wanajuanga. Just do what you have to do. Kama ni simu yako weka safe, like usipeapee watoto simu yako, wacha vitu zako zibaki zako, zao zibaki zao. Familia ya watu ipe heshima guys. Kupiga piga picha eti unajipata umeingia kusafisha bedroom ya mtu unapiga picha, hizo ndizo vitu zinafanyanga hawa watu watuchunguze. Maybe kuna kasiku kamoja ushaipiga picha ukiwa kwa bedroom ama wapi, ama mahali ushaikatazwa katazwa, then ukaweka status ama ukaweka DP. And guys, venye Ivano amesema hawa watu wanajua kutumia simu sana. Usijaribu kufikiria eti mtu ameshika iPhone itamuhitaji eti kusave namba yako ndio aone status zako. Watu wako na tricks nyingi sana za kuview. In fact wako worse than GB. Wanaweza view anytime na hautajua. So ama unaposti mahali eti nimeficha ka account, oh, hawezi nijua, hawezi nijua. Ushaposti kwa Facebook, washaona umeposti hiyo picha na wameona umeposti ukiwa. So avoid kufika mahali penye ulikatazwa. Weka limits. Kama hapo uliambiwa usiende kufanyia hii kitu, usiende. Simu yako kama ni yako, wacha ibaki hivyo. Usikubali kuwapea, usikubali kushikashika simu na mtu mwingine ama kushare. Yeah.
So guys, unaona hiyo kitu yenye Susan amesema, maybe watu hamjaelewa. Amesema AppLock. AppLock ni kama unaenda kwa setting yako ya simu, si kuna hizi apps zenye ziko hapa. Kuna app ya WhatsApp, Imo, TikTok. Hiyo app, kila app unaweka password. Password inakuanga tu moja, unaweka kama ni 2015, zote unaziweka 2015. Yani ukifungua hii simu yako kuna ile app yenye kuna ile password yenye umeweka. So ukifungua simu unaitishwa password unaweka. Maybe unataka kwenda kwa WhatsApp, unafungua WhatsApp, una nini, unaona, unaitishwa password. So ile password ya kufungua simu usiiweke ikifanana na password ya AppLock ya kama ni Facebook. Hapana, weka tofauti yenye huwezi sahau. Aya, alafu kitu ingine guys, tafadhali kama unatumia line ya Saudi Arabia, Naomba msikize hii. Kama unatumia line ya Saudi Arabia, tafadhali ujui mahali hiyo SIM card imenunuliwa, wameifanya aje. Maybe wame access kila kitu yenye yote utakuwa unafanya na hiyo line. Kwa hivyo just be very careful. Na ndio maana mimi hata ukiangalia, mimi nakuanga na simu tatu, niko na hii ndio nimeweka line ya Saudi, na wanashindanga kuniambia nitengeneze WhatsApp na hii simu. Juu mimi wanajuanga mimi sinanga WhatsApp. Wanashindanga kuniambia tengeneza tukue tunakupigia na WhatsApp. Mimi nilikataa kabisa kabisa. Juu nilisema the moment nitaweka hii SIM card kwa ile simu iko pale ina charge, watajua tu niko kwa WhatsApp, niko kwa TikTok, niko kila mahali. Juu unaona hapa, hii simu nimeweka line ya Telcom. Hii simu nimeweka line ya Telcom, ile simu ingine nimeweka line ya Safaricom, lakini wanajuanga mimi sinanga WhatsApp. So kama unatumia line ya Saudi, ikuwe Airtel, sorry, ikuwe Zain, ikuwe STC, ikuwe Lebara, ikuwe Virgin, be very careful with what you do. Usifanye vitu mbaya mbaya, yani msiogope sana. Yani usifanye vitu mbaya mbaya na hizo, na wale watu wa kutuma tu nudes, wa kutuma tu nini, tu booms, wanataka kutumia wale wa baba wa Qatar, mkuwe very careful tafadhali. Haya, kitu ingine guys, ukitaka kutoa hii kitu, sijui kama simu yangu imecharge, niwaonyeshe.
Hebu waonyeshe, mimi hiyo yangu ingine ina moto.
Unajua si hii ni simu, hii ni simu, ukiifungua hivi, si umeweka hii password. Nilikuwa nawaambia, si ukifungua umeweka tu password, acha niweke. Aya, si ndio hiyo simu imefunguka. Aya, sasa wacha ni hizi ndio apps. Ukifungua hizi apps zangu utaona nimeweka password. Hebu niwafungulie moja. Tafungua gani? Zingine nilitoa, zingine sijaeka, zingine nilitoa. Si unaona ukienda kama kwa messages nimeweka password. Ukienda kwa Facebook nimeweka password. Password ingine tofauti na hii yenye nimefungua nayo. Nataka kuwaonyesha example ndio watu waelewe vizuri. Aya, ukifungua maybe hapa kwa Imo, unaona nimeitishwa password. Hii ndio Susan alikuwa anaongelelea, inaitwa app lock. Hakikisha umelock apps zako. Juu hata ukiacha simu kwa nyumba hakuna mtu atashughulika nayo. Aya, kuna kitu inaitwa nini? Ukitaka kujua kama kuna mtu anatumia WhatsApp yako, unaendanga kwa settings za WhatsApp. Wacheni niwaonyeshe. Nataka kuwaonyesha polepole. Acha twende polepole na nyinyi kwa WhatsApp. Hiyo ni WhatsApp. Nataka kuwaonyesha polepole kila mtu aelewe. Haya, unaendanga kwa settings, unaendanga hapa juu kwa utu tu dot tutatu. Unaenda hapa juu kwa settings, alafu unaangalia kwa linked devices. Sijui kama mnaona vizuri guy. Unaona unaenda kwa linked devices.
Waelezee tu mtu.
Ukifinya hapa kwa linked devices, unaona unapatanga kama simu yako iko connected na nini. Hii yangu kuna time nilikuwa nimeconnect, huwa na connect sana sana na hii. So utaambiwa kama like for example hapa utaona kama simu yako iko connected na iPhone, ama kama simu yako iko connected na laptop, ama simu yako iko connected na simu ingine tofauti. Lazima watakuambia. So kama unaona hapa kwangu hakuna mtu anatumia mwingine, ni mimi tu, si unaona? So vile kama mimi nikitaka kuhack WhatsApp ya madam wangu nitahack vizuri. Nitaenda nifungue WhatsApp yake kama hajaweka nini password, alafu ni search, ni scan, kunaitwa kuscan, ni scan tu WhatsApp, alafu nitakuwa na accessibility yake. So ukitaka, so Susan sema
Hebu waonyeshe, hebu waonyeshe kwa hiyo simu yako juu mi simu yangu ina charge. Hebu waonyeshe venye hizo chat huwa zina exportiwa. Hebu enda kwa any chat, sana sana enda kwa group. Utaona option ya export chat kwa group.
okay. Sasa hii ni group, sijui kama mnaona vizuri. Hii ni group. Sasa unafinya hapo kwa hiyo group.
Alafu unafinya kwa hizi dot tatu hizi.
Export iko.
Unaenda kwa more, alafu unaenda kwa export chat hapa. Sijui kama mnaenda na mimi. Si, hapa kuna without media na kuna include media. So guys, I hope at least you've learned something. Aya, kitu ingine yenye nilikuwa naongelelea ni sana sana usinini, hii iko tofauti na hii yenye tunaongelelea. Waiguru wako akikuletea kitu utranslate. Maybe kuna audio imetumwa na Kiswahili ama Kizungu na haelewi. Akwambie hebu ni translateie hii kitu inasema nini. Hata ukuwe unajua, tafadhali wa Kenya, usijaribu kutranslate hiyo kitu. Na hata unaweza translate na kimbelembele yako, alafu uende upelekwe polisi kama shahidi, ukaandikishe statement. Be very careful. Unaweza hata translate ukuwe umeuza Mkenya mwenzako, tafadhali wa Kenya. Aya, kitu ingine nilikuwa nawaambia, saa zingine sio usisave namba ya boss wako, kwa sababu ukisave kwa contact atakuwa analetewa contact, anaambiwa maybe this contact is in contact is in TikTok. Your contact list, this one, she is in Imo, she is in Facebook, she is in Instagram. So mimi sioni kama ni vizuri kusave namba ya boss wako. Yeah, so guys, tukimalizia Lucy atatumalizia.
Wow, thank you so much, Ivano. We have learned a lot. Mpaka mambo zingine pia mi sijui. I'm so happy. And venye tu tumesikia it's good to be very careful because mambo zingine tunafanya zinaweza lead us to big problem. Like let me tell you guys, kuna time nilifanya video and that video ilikuwa most of the time mi boss wangu ni wale watu wa kutukanana sana. So alikuwa ananitukana, so mi si nikaenda na kibelebele yangu nikafanya video ya watu kutukanwa, nikasema sinafanya na Kiswahili hawawezi hata jua. So nikaenda nikafanya na nikaongea, we nakwambia nilikaa siku mbili, madamu wangu bwana akakuja akaniambia ameambiwa na bibi yake, ameona nilikuwa naongea mambo yake. Nikamuuliza mambo gani? Na mi hata hakuna mahali nilimtaja, unaona. Akaniambia ati nimesema ati aliniambia ati huwa nanuka na huwa ananitukana. Lakini unajua mimi si ni ukweli. Nikamwambia nimedanganya, did I lie? Hivyo mimi ndio nilimuuliza, did I lie? Is that true? So ilibidi tu acheke, alafu akaondoka. But imagine nilikuwa nimeongea na Kiswahili, sijui alijua aje, sijui nani alitranslate, mi sijui. Na mi hata nikiongea most of the time mi sisemangi ati madam ama nini my boss, nasemanga Waiguru na Waititu hivyo. So it's good to be very careful, unaona, cause kama maybe ningekuwa nimesema kitu kibaya na ikuwe maybe si hiyo, mi ningejipata kwa shida. So it's good to be very careful each and everything that we are sharing out there. Let us be very careful. Yeah. So maybe
Yes. Guys, tukimalizia venye Ivano amesema about kusave numbers, venye mtu unasavingi namba za hawa watu wa hiyo nyumba, hivyo ndivyo mazoeano inaanzanga guys. The moment umesave namba ya mubaba, hiyo namba umemletea, itamletea notification ya uko Facebook, uko IG, uko TikTok, uko where. And some of you mnaingia TikTok na hizo tunguo, in fact mnaingia TikTok uchi. Aja kufollow, but ukiingia pale live atapata notification one of your contacts ako live. Hebu niambia Waiguru wako Waititu wako ako pale akuochi ukidance uchi live, ama uko una twerk live, ama umeanika mapaja zako live.
Akuja apate wewe zile vitu za kupost, unapostingi tu about kutwerk, about nothing else apart from kugeuza matako kuonyesha kwa media, hakuna kitu unapostingi. Akuja aende kwa Facebook yako apate hata kutoka kitambo, wewe umekuwa tu ukiposti picha za matako tu, nothing else. Aende IG apate ni vile vile. Akuje aone status zako apate bado vitu ni zile unaweka. Nini kitakuzuia usirepiwe? Nini kitakuzuia usidharauliwe? So guys, before usave namba za hawa watu, fikiria sana, ama make sure uko clean. Make sure ni mtu, we ni mtu hauna stains mahali, make sure ni mtu unajielewa, but usisave number hawa watu waone uchi wako ama waone venye umejikosea heshima. You know, every time wakiona hizi vitu wanasemanga tumelelewa vibaya. So usifanye mamako atusiwe na hawa watu. Ya, kama unajua huwezi jiweka vizuri, ebu hiyo namba hata akikupigia tu delete immediately. Iweke kwa akili lakini si kwa simu. Maanake itakuingiza pabaya sana, pabaya zaidi. Yeah, so thank you guys so much for joining us and mubarikiwe sana na mjaribu kukua safe. Yeah.
So guys, tumemalizia hapo na kuna watu wenye the reason as to why we decided to do this video is because kuna watu wengi wenye wamekuwa wakikuja kwa inbox wananiambia ati wanakatazwa kutumia line ya Kenya, wanaambiwa line ya Kenya waweke kwa simu dogo kama hii, alafu wanabaiwa line ya hapa waweke kwa smartphone kama hii. Na Mwarabu ana insist akubaie simu, si eti ni simu yenye ulitoka nayo Kenya. So anakubaia line mpya na anakubaia simu, anakuambia utakuwa unatumia hizi. So guys, just be safe, usijaribu kuingia na TikTok ama YouTube ama mahali popote na hizo simu zao. We cheza Kikenya, tumia tu ile simu yako chini ya maji kama hawajui. Na be very careful when the deal is so sweet, think twice. Hujui ni kwa nini anakukataza kutumia line ya Kenya. So yeah, that is what I can tell you guys. Kwa wenye wana join premiere yetu sahi, please we urge you to subscribe, share, like and turn on the notification bell, and also tell us what you would like us to do the next video. Yani utuambie ni next video unataka tuongelele about what. Yeah, I'm the Ivano TV and thank you so much guys.
I'm Susanelli, barikiweni sana.
I'm Lucy Daniel Channel. Thank you so much, guys. Much love. Bye bye.
We love you so much.